Nawaambiaga mtu kawe kama ni maskini una uhuru. If you are poor man, you are not free. Watu wasifirane. LGBTQ should be first priority ukitaka msaada kwa Marekani. Masuala ya ushoga yawe juu. Ukienda kwa China yeye hana shida. Yeye anakuambia tu bana, ifundisha lugha yako kwangu, lugha yangu watoto wako, mimi nitakupa msaada. Waganda wameambiwa na Wamarekani kwamba wakipitisha sheria ya kuzuia kufirana hawatapata msaada wanaopata wa zaidi ya bilioni 1 kwa ajili ya masuala ya afya. Imagine. Nawaambiaga mtu kawe kama ni maskini una uhuru. If you are poor man, you are not free. Yaani unalazimishwa, yani Wamarekani wako hivi. Tatizo linalowatafuna wao wanalifanya ni la dunia. Their problem, they make it global problem. But if you got your problem, it's not global problem. Look, niko hivi. Waganda wanataka kuzuia masuala ya kufirana kwao. Na wameshatengeneza sheria kabisa. Imebaki Museveni kuisaini tu na kuipitisha iwe ni sheria. Sasa Wamarekani wame jump in faster, yani kwa kasi ya ajabu, kwamba kama ikitokea mnapitisha hiyo sheria, Waganda mtapata shida sana. Kwanza mtapata msaada unaotoka kwetu. Sasa ndugu zangu wa Afrika, alafu unakuta kuna Mwafrika analia eti Wachina wanatuambia tufundishe watoto wetu Kimandarini watupe mkopo. Okay, Wamarekani wanakuambia firana upewe msaada, utachagua kipi? Africa, you are cheap motherfucking bitch. Everybody come with money and fuck your ass. Unaelewa? Afrika ni malaya bei rahisi. Afrika hajitambui. Akitokeza mtu tu anataka kuwakusanya the same people ndani ya Afrika ndo anawaharibia. Eh? Haya sasa Wamarekani wameshawaambia Waganda, msipofirana mpate msaada. Tutasubiria sasa tuangalie. Je, Museveni atapitisha? Mimi ndo nachokusubiria. Je, Museveni atasaini hiyo sheria ya kuzuia watu wasifirane? LGBTQ should be first priority ukitaka msaada kwa Marekani. Masuala ya ushoga yawe juu. Ukienda kwa China yeye hana shida. Yeye anakuambia tu bana, ifundisha lugha yako kwangu, lugha yangu watoto wako, mimi nitakupa msaada. Masuala ya kufirana mimi sikuingilii. Simply. Afrika lini Afrika atajikomboa? Lini? Lini Afrika atajielewa? Iko hivi, kila akitokea masia wa kuikomboa Afrika, first wanamuua. It was Gaddafi who was on the way to liberate this continent. He was killed in the eye of all Africans. Nobody was, man, poor Africa. It's okay. Tasubiria kama Waganda watapitisha hiyo sheria au watawasikiliza Wamarekani kwamba mfirane mpate msaada, msipofirana mpate msaada. It's okay. Gentlemen.
Well, first of all, big if there, right? This is the parliament passing it. It still has some process to go here. We're certainly watching this real closely, and we would have to take a look at whether or not there might be repercussions that we would have to take, perhaps in an economic way, should this law actually get passed and enacted. And that would be really unfortunate because so much of the economic assistance that we provide Uganda is health assistance, and largely through PEPFAR. And you can see a world in which a law like this, should it be enacted, would not only, as Karine rightly said, just be devastating to a whole community of people inside Uganda, but if it were to have any kind of an effect on our economic assistance, that would only make that worse. So we'll have to take a look. No decisions. We're watching this very, very closely, and hopefully it won't pass and we won't have to do anything.
And sorry, I had a second.
We will have our morals. We will protect our children. And we are making this law. We are making this law for ourselves. We are making this law for our children. We are making this law for the children of our children. This country will stand firm. And once it passed, I can tell you, Madam Speaker, we are going to reinforce the law enforcement officers to make sure that homosexuals have no space in Uganda.